Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu mtazamaji, kwa mara ya pili tena leo nimekuja kumtembelea ndugu yangu Muhammad Omar Sinani, na leo bila shaka ana jambo zuri la kheri, anapendelea kushirikiana na nyinyi watazamaji, nyinyi wahisani, nyinyi wafadhili. Msimuone huyu Muhammad yuko hapa Mokowe na yufundisha madrasa hii, isipokuwa ameweza kumaliza jamia ya Kisauni na yuko na digrii yake. Ilikuwa na uwezo wa kubakia Mombasani kule town na kuajiriwa na kulipwa mshahara mzuri kulingana na certificate kubwa aliyokuwa nayo, lakini alijua kwanza mti mzuri ni ule ambao kwamba matunda yake watafaidika wale ambao kwamba wako karibu na huo mti, na hapa ni nyumbani. Kwa hiyo ameamua alete faida aliyopata katika elimu nyumbani kwao, mji wao ambao kwamba ni hapa Mokowe. Kwa maana hiyo ana ombi moja, ni dogo bila shaka, faida yake ni kubwa sana. Ni dogo lakini ni kheri kubwa sana. Naomba tumsikie, na bila shaka atakayoyasema yatakufurahisha na itakuwa ni sadaka nzuri na yenye kuendelea fi dunia wal akhirah. Naomba tumsikie tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa siku hii ya pili nimejawa na furaha chungu mzima kwa kuhudhuriwa ama kwa kuwasili rafiki yangu na nampenda katika moyo wangu. Nililo nalo ndani ya katika moyo wangu na linaniuma zaidi tena sana ni kwa kuwa niko katika mji huu wa Mokowe. Lengo na shabaha ni kupeleka dawa na kupeleka Uislamu mbele. Lakini ninahitajia katika madrasa nilionayo, niko na madrasa inayoitwa Madrasatu Tauhid Al-Islamia iliyoko Mokowe. Nina matatizo ambayo yanayotokea ndani ya katika madrasa, na tatizo kubwa lililoko ndani ya katika madrasa ni ukosaji wa usaidizi wa walimu. Walimu sipokuwa hakuna, wako na wameenea, na wengine wanahitajia kushirikiana katika masala ya dawa, lakini tatizo kubwa ni nani atasimama kumlipa mwalimu kama huyu ambaye atakaye kujitolea. Wako walimu ambao wanajitolea, na mwalimu wangu ambaye anajitolea amekosa mshahara wa mtu kumsaidia, lakini ikiwa itawezekana kwa nyinyi wahisani na nyinyi wasaidizi wenye kusaidia katika mambo haya ya kheri, akitokea mmoja, wawili ama watatu ama wanne ama 10, ukiweza kushirikiana katika jambo hili la kheri, kunisaidia kumlipa mwalimu mmoja ambaye nina hamu sana nipate mwalimu ili tupate kusaidiana katika masala kama haya. Kwa hapa sitakuwa mingi ya ziada isipokuwa ni haya ambayo nimewatajia. Ikipatikana mwalimu wa kuweza kusimamiwa katika kulipwa, basi nitafurahia kwa hilo, na wewe utakaosaidia katika jambo kama hili utakosa kitu kwa Allah tabaraka wa taala, utakuwa ni mwenye kulipwa na Allah tabaraka wa taala. Mpaka hapa ninamwachia rafiki yangu katika jambo kama hili.
Kumbuka madrasa hii kwa sasa iko na darasa la kwanza hadi la nne, maana faslu awwal ibtidai hadi faslu rabi al-ibtidai. Na pia huyo mwalimu ambao kwamba tunakusudia aengezwe hapa atasaidia kufundisha taalimu na pia atasaidia kuweza kuwafundisha watoto tahfidh ya Qur'an. Fahamuni ya kuwa 10,000 ni pesa ndogo sana. Si ajabu wewe muhisani, wewe mfadhili mmoja unaweza kusimamia hilo. Lakini tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza zaidi kwa Allah ni yenye kudumu hata kama ni chache. Najua kuna wengi wanaweza jitolea wakalipa 10,000, lakini fahamuni 10,000 hii itakuwa ni endelevu kwa kila mwezi. Kwa hiyo ni bora ujikalifishe kutoa 2,000, 3,000, 5,000 kulingana na hali yako, hata 10 pia ikiwa utaweza, lakini ufahamu kwamba ni kitu chenye kuendelea. Maisha sasa hivi 10,000 inatosheleza nini? Ni pesa kidogo sana. Na pamoja na hivyo, elimu itakayopatikana hapa ina faida duniani na akhera, na ina thamani kushinda 10,000 itakaopatikana. Ni ombi letu sisi, nyinyi wahisani, nyinyi wafadhili, hili ni jambo la kheri, na Allah alishasema katika Qur'an, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchaji Mungu. Na huu ni wema, kumfundisha mtoto kumjua Mola wake, Kumfundisha mtoto kuijua dini yake. Sina shaka na dhana nzuri iliyokuwa nayo ni kwa kuwa kunao yoyote ambao kwamba yupenda kheri na mwanamume anayesimamia dini ya Allah na mambo ya kheri kama haya atajitokeza ili apate kumsimamia huyo mwalimu na watoto wazidi kunufaika. Na wewe itakuwa ni sadakatun jaria yako, utanufaika nayo hapa duniani biidhnillah, na kesho kaburini, pia kesho akhira. Tunamwomba Allah awatakabalie wale wote ambao kwamba wanasapoti kheri na wale wote ambao kwamba wanakuwa kipao cha mbele kwa jambo lolote ambalo kwamba ni zuri, awasahalishie kila la kheri, awabarikie na awahifadhi na kila shari na kila wenye shari, awahifadhi na balaa za duniani na akhirani, awamiminie furaha wao na familia yao. Ikiwa amewaruzuku watoto awajalie wawe wema, na ikiwa hawana watoto wajalie wapate watoto wema, na ikiwa kuna magonjwa Allah awapatie tiba na awapatie shifa kwa magonjwa yao. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.